Watu wanne wamekamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuhusika na uharibifu uliofanyika katika makazi ya mbunge wa Molo Kuria Kimani Jumanne jioni baada ya nyumba yake iliyoko Molo kuteketezwa na mali kuibwa. NTV imezuru makazi hayo na ya mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni kuangalia uharibifu uliotokea. Anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge.
Vioo vilivyovunjika baada ya kurushiwa mawe ni taswira inayokukaribisha katika makazi ya mbunge Kimani Kuria mjini Molo baada ya wakazi kuvamia eneo hili Jumanne jioni katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kando na uharibifu huo wa jumba hili la kifahari lenye ghorofa mbili, wakazi hao wenye hamaki waliteketeza sehemu ya nyumba hiyo iliyokuwa inasitiri kuku 10,000. Takriban ndege hao 200 waliungua huku wengine wakiibwa na waandamanaji walioingia hapa kwa fujo. Isitoshe, kati ya ng'ombe 6 wa gredi walioibwa, ng'ombe 4 wamepatikana japo mmoja alichinjwa. Polisi hata hivyo wamerejesha mbuzi 29 waliokuwa wameporwa isipokuwa mbuzi mmoja asiyejulikana alipo. Isitoshe, magari matatu yaliharibiwa, mawili yakiteketezwa huku moja likirushiwa mawe. Mtu mmoja zaidi alikamatwa hii leo, siku moja baada ya watu wengine watatu kufikishwa mahakamani kufuatia mashambulizi haya. Viongozi wa kidini wamekashifu tukio hili.
Vile kulifanyika katika nyumba ya MP wetu, kama angesikiza watu yetu, kama angesikiza watu yake, hii mambo hayangeweza kufika kiwango hicho.
Vijana tuwe na amani, tutulie, kwa sababu tumeona hakika President wetu Ruto amebadilisha mawazo na akaondoa ile bill. So kile ningewaomba vijana wetu tuweke amani, tujenge Kenya yetu, maana Kenya yetu ni ya maana sana kwa kila mmoja wetu.
Rais alifanya jambo fulani ambalo tunaona lilituliza mambo, lakini na rais na yeye aangalie isiwe kuna ujanja fulani eti baada ya muda ule mswada urudi utumike.
Polisi wamekuwa wakishika doria hii leo katika sehemu tofauti mjini Molo, huku hali ya utulivu ikishuhudiwa mjini humo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.